Katika mwaka wa fedha 2019/2020 Halmashauri ya Wilaya ya Nyasa imepokea fedha za serikali kuu shilingi bilioni 2 milioni 187 520,963 na senti 79, ikiwa ni kwa awamu ya kwanza tulipokea shilingi bilioni 1, na mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 2020 tumeingiziwa fedha ya awamu ya pili shilingi bilioni 1 milioni 187 520,963 na senti 79 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 15 ya chuo cha ufundi stadi VETA. Katika utekelezaji wa mradi huu tumetumia njia ya force account. Wananchi wanashiriki katika mradi huu ni wa kata ya Kilosa, hasa kitongoji cha Linda, ambao wameshiriki nguvu zao katika kusogeza tofali. Mradi huu umeanza tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mradi huu upo hatua mbalimbali za ujenzi. Majengo 7 yameezekwa sawa na asilimia 60. Majengo 4 yapo hatua ya uwezekaji sawa na asilimia 52, na majengo mengine 4 yapo hatua ya lenta sawa na asilimia 47. Mradi unajengwa na mafundi wawili, Suma JKT ambaye anajenga majengo 14 na fundi Simon Changwa ambaye anajenga vyumba vya madarasa mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la ujenzi wa VETA lina ukubwa wa hekari 19. Aidha, mradi umetoa jumla ya ajira za muda jumla ya 123, ikiwa wanaume ni 101 na wanawake 22.
Na nawapongeza na Suma JKT na mkurugenzi na rais wetu John Pombe Magufuli, wote tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mitano hii apewe tena, azidi kuleta maendeleo eneo la pembezoni, maana huko pembezoni.
Najua mnafanya vizuri katika maeneo mengi nchini hapa, lakini hapa tulishapata kuwa na wakandarasi TBA, tumekwazana nao sana. Sasa huku watu wamejitokeza, wanafanya kazi kwa bidii na wanajiendeleza wenyewe. Wanaopata watu ambao wanafanya kazi ya kuwavusha haraka, tunakuwa na matumaini na tutaiomba serikali iendelee kuamini zaidi, hasa majengo katika wilaya hizi mpya. Wilaya Nyasa ni wilaya mpya, lakini ukiangalia movement zake zinakwenda hata wilaya nyingine Kongwe haziwezi kuifikia.